Mambo vipi mtazamaji? Wanasema maisha ni magumu sana. Of course maisha ni magumu. Nimekutana na dada mmoja leo usiku barabarani anajiuza. Ameongea vitu vingi sana. Mambo mazito. Cha kwanza ambacho alisema kwamba kilichonisikitisha sana ni kwamba huyu dada ana uwezo wa kulala na wanaume 15 mpaka 20 kwa siku moja. Kwa wiki wanaume 60 na kuendelea. Kwa mwezi wanaume 240 akafanya nao tendo la ngono. Kwa mwaka mtazamaji, anaweza akatembea na wanaume, yani akafanya nao ngono na wanaume zaidi ya 2800. Just imagine how life is it. Yo, nilipata mshtuko ghafla ni kwamba da, haya maisha yakoje? Inakuwaje? Na of course huyu dada amenifungukia vitu vingi sana. Nikakutana naye usiku wa manane. Ni usiku sio chini ya muda wa saa 7 saa 8. Yuko barabarani. Nikamuuliza usiku huu dadangu unafanya nini humu barabarani?
Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaweza ukatuambia jina lako pengine kama hautojali?
Naitwa Udugu.
Udugu. Saizi ni usiku najua eh?
Ndio.
Hapa ni maeneo panaitwaje?
Wasibu.
Wasibu. Saizi unafanya nini hapa dada?
Nipo natafuta pesa.
Unatafuta pesa. Kweli? Unatafuta pesa. Yaani sawa, unatafuta kwa njia gani hiyo pesa saizi usiku?
Kama hivyo unavyotuona.
Eh?
Kama unavyotuona.
Sawa, nawaona Udugu. Umesema Udugu eh?
Ndio.
Sawa, nawaona Udugu, lakini sasa unaweza ukatuambia mwenyewe yani kwamba mnafanya nini?
Anapita mchati, unamuita, unaenda unapiga naye bali asipokubali basi mazingira yetu
Kwa nikisema unajiuza ni sawa.
Najikodisha.
Sawa Udugu, umesema unajikodisha.
Ndio.
Una muda gani na hii kazi Udugu?
Nane.
Miezi 8. Miezi 8 yote upo kwenye hii kazi ya kuchatisha, si ndio?
Ndio.
Nikamuuliza swali lingine la msingi kwamba nini kilikufanya ufanye hii kazi? Alichonijibu, maisha magumu. Mtazamaji, hebu msikilize mwenyewe dada.
Kitu gani kilikusukuma ufanye hii kazi?
Ni maisha ya magumu.
Maisha magumu? Kabla hii kazi ulikuwa unafanya nini mpaka unasema maisha magumu? Kabla hii kazi ulikuwa unafanya kitu gani labda?
Nilikuwa nafanya biashara kuuza nguo, ndio hivyo sasa nasomesha watoto ambao wa ndugu zangu ambao wadogo zangu mimi. Kwa hiyo katika kusomesha babangu alikuwa na uwezo. Mimi mtaji ukaniishia, wakawa wanalipia kwenda shule.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikashindwa kuendelea na ile kazi kutokana na nini, majukumu yalikuwa ni mengi. Familia yangu ni kubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na majukumu mengi, ndio nikaamua kuingia kwenye kazi hii hapa.
Umesema unasomesha watoto wa ndugu zako, si ndio? Kwa hiyo unataka kuniambia ndugu zao yako hapo?
Wapo, lakini uwezo hawana, na mimi ndo mkubwa wa familia.
Kwa biashara ya nguo ilishindikana.
Mtaji ulikatika kwa sababu watoto walikuwa wanaenda shule, umeona eh? Eh. Kwa mtaji ulikatika, ndo nikaingia katika mazingira haya.
Aliyekufundisha hii kazi nani? Pengine nini? Yaani haswa ni nini kilichokusukuma mpaka bwana njoo fanye hii kazi, kuna hii biashara, au mwenyewe tu ulikutana na mtu hii nani mazingira ukaingia?
Ni mwenyewe. Ni mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Ndugu zako wanajua unafanya biashara?
Hapana.
Unahisi nini wakijua labda itakuwaje? Pengine ndugu yako mmoja akapita hapa hii kazi, utajisikiaje?
Najisikia vibaya, ila nafanya kutokana na mazingira tofauti na nyumbani.
Kwa nyumbani ni mbali, sio hapa?
Ndio.
Nyumbani wapi?
Mkoani.
Sawa, mkoani. Si anaweza akaja mtu mwingine kutokea mkoani akaja hapa. Ugumu wake, mbona umeweza kufika?
Ni ngumu, hawezi akafahamu wala.
Haya, sasa swali lingine dadangu, unahisi Kwa muda huu ambao umefanya hivi, umesema miezi 8. Unahisi shilingi ngapi inaweza kukutosha kuacha hii kazi? Kwamba pengine nikifanya nikipata hii kiasi
Milioni 1.
Milioni 1 na kutosha. Kwa hiyo kwa maana hiyo tokea umeanza hiyo miezi 8 haujapata milioni 1.
Ndo bado nipo katika nini kusomesha, maana ndo hivyo familia yangu mimi kubwa.
Eh?
Umeona? Nipo katika kusomesha hela na kwa nikiipata nikisema ni mengi nashindwa kwa sababu ya familia.
Ah, okay. Kwa siku unaweza ukapata, yani umepata wateja wengi, yani kwamba leo kazi nimepata wateja wengi. Unaweza ni kama wateja wangapi labda? Mbona cheka?
Kama 15, 15.
Na 5, 20 wote unalala nao kwa siku, labda pengine idadi leo biashara hamna kabisa leo hii.
Na
Unaweza unapata wangapi leo? Leo kazi hamna.
6.
6, 6. Na ni shilingi ngapi kwa kila mteja unaenda naye?
Nategemea na bei.
Inategemea kama shilingi ngapi, yani kima cha kidogo kwamba kidogo cha mwisho kabisa shilingi ngapi? Eh?
5.
Hiyo ndo ya mwisho. Okay. Na kuna wengine wana na labda kwa mfano umekosa wateja, umefululiza kwa mfano wiki unapata wateja wawili, watatu, watano kama unavyosema. Unafanyaga nini kuongeza wateja warudi kwa?
Hapana, napumzika.
Unapumzika? Hauendi kwa waganga?
Hapana.
Kuna wenzako pengine unasikia wakienda kwa waganga?
Ndio hapo, lakini mi sijaamini mambo hayo.
Hawaamini uganga. Okay. Oh, sawa dadangu. Na vipi unahisi, umesema kwamba milioni 1 ndio unaweza ukaacha, si ndio? Na umesema umekaa miezi 8, unaweza ukapata wateja mpaka 20, 15. Kwa siku unaweza kutengeneza shilingi ngapi? Kwa siku unaweza kutengeneza shilingi ngapi?
30,000.
30,000 unaweza kutengeneza ndo. Sawa.
Kwa sababu kwa hiyo elfu ngapi, 5,000 hiyo nakwambia lazima umlipie mtu ambaye anaotengeneza mazingira hayo akufanyia hiyo sehemu. Umenielewa?
Ah, kwa maana hiyo sio guest yani.
Kwa hiyo sio Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ukishalipa kama vile, kwa hiyo hela sio hiyo hiyo 5,000.
Yeah. Kwa hiyo unabaki na hela ndogo sasa.
Alafu nyingine haikizi tena kutoka mimi natoka mbali au usafiri. Ndio hivyo.
Ah, okay. Wewe una muda gani hapa Dar?
Na miaka 4.
Mingi?
4.
4. Mwenyeji wa wapi? Swali langu ni kwamba ilikuwaje nikipima naambia bwana njoo huku Dar kuna maisha tutafute hela namna hii, yani ndo hiki ambacho nikitegemea au imekuja tu kwamba sasa maisha yamekuwa tofauti na nilivyokuwa nimetegemea, ngoja nifanye?
Mimi nilipokuja huku Dar es Salaam nilikuwa na kazi.
Ah, ulikuwa na kazi?
Ndio hiyo nakwambia, nilikuwa nachukua mzigo huku napeleka mkoani nauza.
Ah, okay.
Kwa haya masuala ya kuingiliana kama hivi ni sehemu ambapo nilikuwa nikipita ndo nikaona hivyo na mimi ndo nikaingia mazingira hayo.
Eh. Kwa yani mwenyewe tu ulijishawishi yani kwamba kumbe naweza nikapata hela namna hii na mtaji natembea nao.
Hapana.
Sawa. Wewe hauchoki na hii kazi?
Nachoka na muda wa kuwa napumzika.
Kuna muda unapumzika. Kwa wiki unaingia mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Ese. Unajikingaje na magonjwa hapa?
Natumia mpira.
Haupasuki pengine ukiwa unafanya nani na
Na mafuta na kwa natumia.
Eh?
Haupasuki, natumia mafuta.
Haijai kupasuka ukiwa na nani na kwenye hii kazi?
Haijai, labda kama mtu amefosi sana.
Ah. Kwa mfano sasa hivi upo sijui una umri gani, sitaki kujua una umri gani, si ndio? Itokee unarudishwa kwenye utoto, si ndio? Unahisi kazi ungeifanya kweli kwamba bwana rudi tena, unahisi
Hapana.
unahisi ungefanya nini? Ndoto yako pengine ungefanya nini?
Ndoto yangu mimi
Mm.
ningerudishwa utoto.
Eh?
Ningerudishwa Utoto ningesoma jamani.
Ungesomea nini yani wewe hicho unachokipenda ungesomea nini?
Jamani, kwa sasa imekuwa ngumu jamani.
Ni swali gumu. Kwa hauna jibu nalo. Unaambiaje watu, ushauri wako kwa jamii labda tuseme?
Mimi kwa hili swala ni gumu sana na ni baya. Sana mtu unakuwa yani unapata vishawishi vya ajabu, anaweza kaja mtu akwambia tembee peku, labda hali ndo kama hivyo ngumu, mtu unatembea naye bila mpira. Kwa hiyo inakuwa inakosti kwa dada ya kama hivyo, unaweza kupata maradhi. Ndio changamoto tunazozipata,
Wewe malazi.
yaani changamoto ndo hiyo.
Hakuna watu ambao wanakujia usiku bwana tukalale.
Wapo.
Mkalale yani usiku mzima.
Wapo.
Unawahendo vipi hao ambao huwajui kabisa unaondoka nao?
Siondoki kwa mimi, siondoki na mwanamume yote kwenda kupumzika naye, mtu sio wala sio fahamiana naye, ni hapa hapa mazingira haya haya basi.
Basi ni haya hayo tu. Na umesema kwamba hapa sasa mnawahendo vipi? Kwa hiyo hawa jamaa ambao mnawapa hela hao wao ni wanafanya ni kwamba ni walinzi au kuna sehemu maalum wamezitengeneza wao ndo mnafanyia au inakuwaje? Walinzi wa hilo eneo.
Hapana. Yaani ni wanini hao wanaotutengenezea nini? Sio hili eneo, hapana.
Yaani ni walinzi wa kwenu wenyewe yani.
Yaani imetokea tu ni hivyo, lakini sio walinzi wa hapa wala sio hili eneo. Hili eneo ni la serikali na haitakiwi kufanya biashara hii hapa. Kwao wao tu ndo wamefanya hivyo, kama wao wenyewe sijajua changamoto zao, ndio maana wamefanya hivyo, na sisi ndo tumekuwa mazingira.
Umewahi kufikiria kwenda mbali na hili eneo la hapa? Kwanza dada ni mzuri unajua. Hujawahi kufikiria kwenda labda niende sehemu fulani hivi ambazo zina maeneo mazuri, nikakaa nikavaa vizuri, nikapendeza, nikakaa hilo eneo, kwa mfano ukakutana na wazungu pengine huko. Wengine wanasema bwana mimi natega wazungu tu.
Niliwahi kufikiria hivyo na niliwahi kuwa katika sehemu hizo, lakini sehemu hizo ni za unaweza ukapata mtu hatari, yani asilimia nyingi unatekwa, unafanyiwa kitu kibaya.
Unatekwa. Ah, kwa ndo maana hutaki kwenda kule.
Ndio maana sitaki. Bora hawa wanaokuja wanamalizana hapa hapa tu basi, lakini hao mtu anakupenda ndio anaenda na wewe, anaenda kufanya kitu kibaya au anaweza kama hivyo.
Ah, okay.
Asilimia nyingi wengi wanakufa, ni madada wengi, asilimia nyingi wanakufa kwa hoteli hapo.
Kwa madada wengi wanakufa.
Ndio, kwa sababu mtu unakuja kama hivyo, labda umeenda sehemu, labda baa, mtu anakupenda au upo mazingira hayo unaoniambia wewe, sasa anakuchukua, kumbe wapo na watu wengine, anaenda na kufanyia kitu kibaya.
I say.
Kwa hiyo ni changamoto sana.
Kwa hiyo ndo umewahi kuzika rafiki yako pengine amefanyiwa ukatili namna hiyo na usema ambao unamjua?
Niliwahi ni kuona, ndio.
Vipi ikitokea kuolewa sasa hivi uko tayari?
Nipo sana, naomba Mungu anijalie nipate mume ambao anaweza akanioa katulia, sipendi kazi hii na ndio anaweza
Kwa unataka mume bora. Vipi wewe unajiandaa kuwa mama bora kwa mazingira unayoyafanya?
ndio. Hapana, hii ni changamoto tu, ni changamoto.
Kwa nini usikae nyumbani ukasema basi naanza kumomba Mungu nikaacha huku kuja huku niombe Mungu nipate mume badala ya kuja huku? Sasa unajiandaa kuwa mama bora?
Ni kweli, naomba tu Mungu anisaidie kwa kweli.
Unaomba Mungu akusaidie. Hii kazi unaipenda?
Hapana, sipendi kwa sababu ni kazi hatarishi sana, kama hivyo unavyokuambia. Kuna maradhi ndo kama hivyo, unaweza kuta mtu mbaya kufanyia kitu kwa kutumia nani wake ubavu au nini, akakuumiza wewe, ndo hivyo. Kwa ni changamoto sana.
Umesema una miezi 8, si ndio? Unaweza ukakutana na watu umesema wakati mwingine mpaka 15, si ndio? Unahisi unaweza na watu wa idadi ya watu wangapi mtoko mimi? Ni wengi sana. Haikuathiri chochote wewe? Na vipi wateja wako wakubwa ni waliooa kwamba huyu hii eji iliyooa hii au ambao wako ni watu wateja gani yani hasa ambao wa aina gani?
Sijajua sababu anakuja ni mtu tofauti tofauti.
Wazee hawaji?
Wazee hapana,
Watu wazima wale yani.
watu wazima, wazee hapana,
Ni vijana tu?
vijana basi, hairuhusiwi watoto wala wazee.
Ah.
Sawa, una mdogo wako pale anakuangalia, unamwambiaje?
Asifanye biashara hii, sio biashara nzuri wala sio kazi. Hii sio kazi. Haifai katika mazingira wala katika maisha. Ni basi tu mimi mwenyewe na ratiba ya kuacha, natakiwa niache. Hapa nilipo na malengo yangu tu, naacha
Unataka kuacha? Da, sawa udugu eh. Tunashukuru kwa kukubali kufanya mahojiano na wewe.
pia.
Asante sana.
Hapendi kazi, ila hana option nyingine, hana chaguo lingine kwamba ataweza kafanya, na ndio maana yuko barabarani anajiuza. Mtazamaji, ni maeneo mengi sana dada zetu anajiuza sana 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 sana. Maisha magumu. Lakini je, hii ndo last option? Yani kwamba hii ndo chaguo la mwisho kwamba ndo ufanye hii biashara? Yani we mwenyewe mwili wako ujiuze. Maisha jamani. Yaani tunafanya haya yote, tunadhalilisha miili yetu, dada zetu wanajidhalilisha, na sisi wenyewe tunaenda kununua, sijui. Yaani mambo mengi. Sikilize udada. I hope umeweza kujua kitu ambacho nilikuwa na shauku kujua, na pengine nimepata majibu ambayo mimi nimepata kutoka kwa udada. Wewe mtazamaji, maoni yako nini juu ya hawa dada zetu wanaojiuza? Nini kifanyike kwa ajili ya kuwasaidia waepukane na hizi kazi? Maisha magumu.